Kuna watu wengine hata hawaji abudu kanisani, wanakuja tafuta madhaifu ya wengine ili waitumie kuwa fimbo ya kuwapiga. Haleluya. Wakati wao wenyewe kwanza sio watakatifu, na wakiwa kwenye mizani hivi ya kiroho ni wabaya kuliko hata wale wanaowahukumu. Lakini watu hawasimame kwenye zamu yao, wao wanaona mabaya ya wengine. Ukiwa mtu kama huyo, utaingia kanisani sana, utasali sana, utaomba sana, utatoa sana, lakini baraka za Mungu kuzifikia sio rahisi. Tena hakuna kitu kibaya kama kujiona wewe umekamilika. Ni heri ujione haujakamilika ili mahali ambapo hauko sawa usaidiwe. Mtu hatoshekake na jinsi alivyo, lakini anatamanigi siku baada ya siku Mungu azidi kumuongezea hekima na nini na maarifa. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Haleluya. Siku zote kadiri unazidi kujiona mwema sana kuliko wengine, kadiri unazidi kosea. Kuna mtu yuko ananielewa? Kwa sababu mtu ambaye amejiona mwema sana hahitaji maono ya mtu mwingine. Haleluya. Hahitaji kuonywa na mtu mwingine. Hahitaji kusikiliza watu wengine wanasema nini. Na kuna watu wengine mpaka sasa wameshangaza, hata hawataki sikiliza Mungu anasema. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu ambao wanakujua sana na hawakuambie maana wanakuogopa. Unajiona uko sawa, lakini ukikalisha watu pale uambie, hebu mniambie mimi ni nani, utafunga masikio, hautatamani kumaliza. Yaani ukisema sasa wakuchambua wewe ni nani, hakika hautaruhusu wamalize. Lakini wewe ukianza kuchambua wengine, unaongea mpaka na rangi yenye chupi mtu alivaa. Hakika ukiwa mtu kama huyo sio rahisi uone Mungu, maana kadiri unaona madhaifu ya wengine, Mungu naye ana expose ya kwako watu waione hivyo hivyo. Na hata akikulinda wakati hata kuweka hadharani, utatamani kukimbia. Hii safari ya mbinguni ni ya mtu binafsi, sio ya mtu na mwingine. Haleluya. Ndio maana mtu atakwambia, mimi ingelikuwa sikuolewaka na huyo mtu ningeliingia mbinguni. Kumbuka ule ni yeye na wewe ni wewe. Hata kama mambo ni mazito, pambania roho yako siku moja imuone nani? Imuone Mungu. Kama sio hawa watoto, na hisi hata mbinguni ningeliingia. Lakini sipoingia mbinguni leo ni hapana. Wale washasema ni watoto, wana jina yao, naona jina yako. Pambania jina yako we mwenyewe, japo unazungukwa na mazingira mabaya, lakini hakikisha wewe binafsi uko nini? Uko sawa. Maana hii kitu ndo kitu kinaharibu kanisa. Haleluya. Kuna watu wengine wanahisi kwamba kuonekana mwema ni kuweka madhaifu ya wengine nje. Jibu ni hapana. Wewe ukitaka kuwa mwema, jisafishe mwenyewe, jitengeneze mwenyewe. Matendo yako mema iongee na roho za watu kwamba wewe ni mwema. Biblia inasema hivi, mwenye kutoa hukumu ni Mungu pekee, yeye pekee yake. Wewe ni nani ambaye unahukumu watu wengine ambao ni wazuri hata sana kuliko wewe? Ukipewa neema kuangalia mpaka ndani, utakuta wale unaowahukumu ni wazuri sana kuliko wewe. Wewe mwenyewe unabeba mizigo imekulemea, unatakaje ubebe na mizigo ya wengine tena? Wewe mwenyewe hauoni, ni kipofu. Unatakaje na uongoze na wengine, unawapeleka? Mimi nachukia sana mtu ambaye anajiona mzuri sana kuliko wengine, mtu ambaye anajiona mwema sana kuliko watu wengine, mtu ambaye anajihisi yeye ndo ana maneno ya sukari tu kuliko watu wengine, mtu ambaye anajihisi kwamba yeye ndo mzuri kuliko watu wengine, mtu ambaye anajihisi yeye ni msafi kuliko watu wengine, mtu ambaye anajihisi kwamba yeye yuko kiroho zaidi kuliko watu wengine. Hakuna mwenye amefika. Ingelikuwa umefika usingelikuwa duniani, lakini kama bado ungali duniani, una vitu vya kurekebisha ndani ya maisha yako. Kwa hiyo usijione mwema sana kuliko wengine ukahisi kwamba umefika. Mwenye ashafika ni Yesu peke yake, ambaye alishindaka kifo na mauti, akatoka kaburini, akasaia yuko tena kaburini, ashapanda wapi mbinguni? Wewe hata mauti haujaonja, unajionaje mwema kuliko wengine? Mauti tu ya bure hujaonja, Unajitangaza mwema kuliko wengine. Ukikaa tu, wasengenyaji wale. Mbona uongee wizi wako? Haleluya. Haleluya. Ndio ni wasengenyaji. Na wewe si mwizi, na wewe ongea. Kutafuta Roho Mtakatifu ajae ndani yako huwezi. Lakini wewe ni bingwa wa maprobleme kanisani. Wewe ni mtu wa aina gani? Inabidi ubadilike, inabidi uambie Mungu akutengeneze. Maana hapa hatujaja kutafutana, tulikuja kutafuta nani? Tulikuja kutafuta Mungu. Ukija tafuta Mungu kanisani, hautatafutana na watu.